Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, tunaendelea katika kufahamu aina nne za wanawake ambao wasiofaa au hawafai kabisa kuolewa, na ambao kadhalika dada yangu au mama yangu, kama utakuwa na tabia hii, basi wewe utaishia kuhesabu wachumba. Wamekuja wachumba kadhaa, wamekuja mara kadhaa, kila mmoja anaonyesha nia ya kutaka kuoa, lakini mwisho wa siku anakukataa. Ni kwa sababu ya uwepo wa tabia hizi. Na kadhalika tunayafanya haya au tunayasema haya ili ubawabu mapema na uweze kubadilika katika hali hiyo, huenda kheri kubwa inaweza kupatikana biidhnillah tabaraka wa taala. Tabia ya tatu katika tabia ambayo kama utakuwa nayo dada yangu, fahamu ya kwamba wewe utaishia kuwa ni mchumba tu, lakini suala la ndoa haliwezi kutimia kwa yoyote, hata kama watakuja wachumba 100 kwako. Tabia gani? Tunasema ni mwanamke ambaye katika hali ifuatayo tunamwita ni mwanamke almar'atu almusaitaratu ala hurriyati rajul, ni mwanamke ambaye siku zote ni mwanamke ambaye sifa yake ni kuhodhi ule uhuru wa mwanamume. Yaani ni kwamba mwanamume huyu ambaye baada tu ya kuingia katika sala la uchumba, kila dakika itakuwa message, uko wapi, unafanya nini? Yaani wewe ni mwanamume wa kujieleza tu, ujieleze kwamba niko mahala fulani, nafanya kitu fulani, na usipojibu message basi kadhalika utakutana na hasira, chuki, kununa na mfano wa hayo. We dada yangu, unapokuwa katika mazingira ya namna hii, fahamu kabisa inawezekana ukaishia katika wachumba tu, itakuwa kila siku una wachumba, lakini ndoa haiwezi kutimia, kwa sababu wanamume ni watu ambao wanatafakari sana ni yupi anayefaa kuwa mke katika hali za namna hiyo. Au kadhalika mwanamke ambaye sifa yake anampangia mume wake katika mazingira namna hii kwamba uende saa ngapi na urudi saa ngapi, uwe katika mazingira gani. Yaani ni mwanamke ambaye sifa yake ni kuhodhi ule uhuru wa mwanamume. Anajikuta mwanamume hayupo huru, anajikuta mwanamume sasa kila anachotaka kufanya lazima atoe maelezo kwa mchumba wake. Jambo hili litamfanya mwanamume kuanza kurudi nyuma, na litamfanya mwanamume kuona mwanamke huyu ni mwanamke asiyefaa, na litafanya kumfanya mwanamume huyu kuona kwamba huyu si mwanamke anayefaa kuwa katika ndoa. Na kwa mazingira kama haya ataanza kukataa meseji zako, ataanza kukataa simu zako. Matokeo yake utaona umerogwa, umefanyiwa uchawi, una nuksi, una mikosi, una mabalaa. Kumbe sivyo, ni tabia hii ya kumkomandi na kumwamrisha amrisha mchumba wako itampelekea mchumba huyu kuona kwamba hakuna haja ya kuwa na mwanamke wa namna hii, ndipo ataanza kukupotezea na hatimaye ataachana na wewe, na hivyo atakwenda kutafuta nani anayefaa kuwa mke katika hali za namna hiyo. Ni wanawake wangapi tumeona mtu anachumbia tena kwa hari na hamasa, lakini kadhalika mwisho wa siku mwanamume huyu anakwenda kuoa mtu mwingine sababu ya matukio ya namna hii na katika mazingira ya hali za namna hii. Biidhnillah tabaraka wa taala, dada zangu, mama zangu, kama mtakuwa katika tabia za namna hii, badilikeni, kheri itapatikana, mambo yatakuwa vizuri biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.